Naitwa Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda Victoria. Kama ambavyo mmesikia na tuliongea na waandishi wa habari leo asubuhi, mgombea wetu wa ambaye anatoka mtaa wa Buswelu A, kata ya Buswelu, wilaya ya Ilemela, alitoweka jana katika mazingira ya kutatanisha. Alipigiwa na watu tu kwamba bwana, sisi ni watu ambao tunawaunga sana Chadema mkono, kwa hiyo ni wadau, ndio tukuchangie walau ya mafuta ili uendeshe kampeni zako. Kwa hiyo akawa ameenda mida ya saa 7 na akaenda kuweka vitu vyake nyumbani sasa, ili kwa sababu alikuwa kampeni za nyumba kwa nyumba, hapo akaone hao watu. Amekwenda huko hakurudi mpaka imefika jioni, tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Tumeamka leo hajapatikana, na mpaka sasa tunaongea hajapatikana.
Pengine taarifa jeshi la polisi mmekwisha kufikisha kama chama,
Tumeshatoa taarifa kwa jeshi la polisi na jeshi la polisi linaendelea sasa na uchunguzi wa kutafuta wa kwamba yuko wapi.
lakini mpaka hivi sasa jeshi la polisi hawajatoa taarifa yoyote.
Hawajatoa taarifa yoyote ya kupatikana ama au na, lakini bado hawajatoa taarifa yoyote.
Na wanamwanza pengine wanataka kusikia kuelekea katika uchaguzi wa hapo kesho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpaka mnatamatisha kampeni zenu, kuna ghasia ama dosari zozote ambazo zimejitokeza?
Kuna viashiria tumeviona vya dosari. Moja ni dosari ya mawakala wetu maeneo mengine walinyimwa viapo vya wakala, kwa sababu wakala anatakiwa ape na kisha hapa ili asubuhi atambulike kwamba huyu ni wakala, lazima awe na kiapo. Kwa kuna mahala tulibidi tutumie nguvu ya umma kushinikiza watu wapewe viapo. Lakini eneo lingine ambalo naliona, ninapata taarifa kwa sasa hivi kwamba kuna hujuma zinaendelea kwa maana ya kula feki sasa zinapigwa usiku huu maeneo mbalimbali, na kitakachofanyika ni kwamba CCM imeweka vituo ama vyama hewa, kwa maana ya vyama ambavyo havipo kabisa, na imeviwekewa wagombea, na hao mawakala kwa kupitia vyama hivyo vidogo vidogo watapewa kula usiku huu ili asubuhi wanapoingia wawe nazo kabisa, na kwamba wakala wetu akijisahau pengine au akaenda msalani na vitu kama hivyo, akijisahau kula zile ziingizwe. Lakini pili, kuna taarifa kwamba kutakuwepo na viongozi wa serikali, kwa mfano wakuu wa mikoa, ma-DC, watakuwa wanapita kwenye vituo vya kupigia kura kuona hali ya hewa, na wakifika huko, kwa sababu ni viongozi na sisi Watanzania tuna utamaduni wa kuheshimu viongozi, watawaita mawakala na kuambia kama kuna changamoto nini na nini. Wakiwaita nje muda huo ndio kura zitaingizwa. Kwa hiyo zikishaingizwa unarudi tayari mchezo umeshaisha. Wito wangu kwa mawakala wawe makini. Wito wangu kwa wasimamizi wa uchaguzi wasivuruge uchaguzi, kwa sababu uchaguzi huu tumetumia gharama kubwa sana. Wawaache wananchi waamue viongozi wao wawe akina nani.
Umezungumza kwamba kuna baadhi wagombea wenu walinyimwa viapo katika maeneo hayo, ni maeneo gani pengine?
Kuna maeneo machache ambayo yalikuwa na shida hiyo, lakini mpaka jioni tumeitatua hilo. Sasa nimesema ni viashiria vya hujuma kwa sababu tulipambana, baada ya kupambana ndio tukatatua hiyo changamoto. Mfano Mkolani, watu wetu wamekuja kupewa viapo kwenye saa 8 hivi baada ya kelele nyingi sana. Buhongwa na kwenyewe kulikuwa na shida kama hiyo. Kwa maeneo kadha wa kadha watu wetu walikuwa pengine tusingetumia nguvu kubwa wasingepewa hizo viapo, lakini tumepambana. Sasa mimi nasema ni viashiria vya kuvuruga uchaguzi kwa sababu kiapo ilitakiwa tu siku na hapa mtu apewe kiapo chake, au basi wangefuata asubuhi sana wakapewa viapo vyao, lakini mpaka tumeenda kuvurugana pale kutumia nguvu na nini ndio wakatupa hivyo viapo. Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, wana Mwanza, Geita, Kagera na Watanzania wote ambao wananisikiliza, uchaguzi huu ni wa kwao, hawatakiwi kabisa, wasiruhusu kabisa kuchaguliwa na mtu mwingine viongozi ambao wanawataka. Wajitokeze kwa wingi kesho kushiriki uchaguzi, wachague viongozi ambao wanataka. Lakini pia tuwe sehemu ya kuhujumu, ya kuzuia hujuma. Kama kuna mtu atakuja kuhujumu zoezi la uchaguzi, tumkabili kama ambavyo tumekuwa tukiwakabili wahalifu wengine. Tusiwachie viongozi wa chama tu, hii ni shughuli yetu sote. Matatizo ambayo tutayapata baada ya uchaguzi miaka 5 yatakuwa ni ya wote, sio ya Chadema tu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukachague viongozi ambao watatufaa kwa kipindi hiki. Magari ya polisi yameingia mtaani. Mimi naamini yameingia kwa ajili ya kulinda usalama, kwa sababu ni wadau muhimu sana katika kufanikisha uchaguzi. Sasa kama yatatumika kwa ajili ya upande kubeba upande mwingine na kukandamiza upande mwingine, hilo sasa tutakabiliana nalo kulingana na litakavyokuja. Lakini tunategemea jeshi la polisi halitakuwa sehemu kabisa ya kuvuruga uchaguzi huu, ya kuvuruga.